Kwenye hii Qurani sura 4 sura Nisa aya yake ya 86.
Naam, inasema na mnapoamkiwa kwa maamkio yote yale
Mwenyezi Mungu anatuambia tunapokuwa tukiamkiwa kwa maamkizi yoyote yale,
yaliyo bora kuliko hayo,
yaliyo bora kuliko hayo,
au rejesheni yayo hayo.
basi tunapaswa kurejesha. Yani tunaweza kujibu kwa hayo hayo ama tukarejesha kwa yale yaliyo bora. Hebu soma sasa hii kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 aya 26. Nataka niwasalimie watu hapa wote, alafu ndo tunaendelea. Soma 4:26 Wafalme wa Pili. Twende haraka basi.
4:26 inasema, inasema mwalimu wangu, inasema tafadhali piga mbio sasa,
Twende. Anasema tafadhali piga mbio sasa. Toa sauti kubwa sasa hivi kuna watu wako mbali ili wasikie. Twende.
tafadhali piga mbio sasa,
Tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie wewe mkazi wa maeneo haya haujambo.
ukamwambie hujambo,
Twende.
mume wako hajambo,
Wewe umeolewa na umeoa, mke wako na mme wako hajambo,
mtoto wako hajambo?
watoto wenu pia nao hawajambo.
Akajibu hawajambo,
Akajibu akasemaje?
hawajambo.
Haya basi, msalimie jirani yako, hata kama ni mke wako, mwambie hujambo, msalimie basi. Ndugu zangu, basi tunapoanza hadhara hii, ninapenda niwasalimie katika salamu nyingi ambazo zinazoaminika katika ulimwengu wa dini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, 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 amina.
Lakini pia nipende kuwasalimia ndugu zangu Waislamu, asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alaikum salamu wa barakatuh.
Ninaamini Mwenyezi Mungu amekuwa ni mwema, ametujalia kufika maeneo haya kwa ajili ya kuendesha hadhara hii. Na katika siku ya leo ninapenda niwe na somo fupi tu kuhusiana na mawaidha au malengo mahususi ya mkutano huu. Huenda kuna mtu anajiuliza kwa nini tumekuja hapa na kazi yetu ni gani? Hebu niweze kumsaidia kwa mujibu wa vitabu ambao vinaaminika katika ulimwengu wa dini. Kwanza nisomee Ufunuo 14 aya yake ya 6 na aya ya 7 katika Injili. Ufunuo sura ya 14 aya yake ni ya 6 na aya ile ya 7. Soma sasa haraka msomaji.
Mwalimu, inasema kisha nikaona malaika mwingine
Kisha nikaona malaika mwingine.
akiruka katikati ya mbingu,
Huu ni Wahaya ambao alifunuliwa Yahaya, akaonyeshwa malaika wanaruka katikati ya mbingu.
mwenye injili ya milele,
Anasema huyu malaika alikuwa na injili ya milele.
awahubiri hao wakao juu ya nchi
Jambo la kwanza, hiyo injili ya milele maana yake ikiwa ni injili iliyohubiriwa katika manabii wote kuanzia nabii Adamu mpaka nabii wa mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio hiyo injili anasema ilikuwa ni injili ya milele. Lakini hiyo injili ya milele anasema anawahubiri wakaao juu ya nchi, sio wanaokaa angani au majini, wanaokaa juu ya nchi. Endelea.
na kila taifa na kabila
Anasema anahubiri kila taifa na kabila na jamaa. Endelea.
na lugha na jamaa.
Na lugha. Tuendelee.
Akasema kwa sauti kuu,
Huyu malaika anasema akasema kwa sauti kuu,
mcheni Mungu, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
na kumtukuza. Lengo mahususi la hadhara hii ni kuwa na hiyo injili ya milele, ambayo injili hiyo ilihubiriwa kwa manabii wote na mitume wote 124,000 kama ambavyo tunaamini pia sisi Waislamu. Kwa unaposikia mkutano huu, mahususi yake kwanza ni injili ya milele, na injili ya milele inahubiriwa kwa wakao juu ya nchi. Hapa kuna watu wanakaa juu ya nchi, hakuna yekaa chini ya nchi au chini ya maji. Kwa hawa ndugu zangu anasema wakao juu ya nchi, kila taifa, kila kabila, lugha na jamaa. Na huku wanaishi Waluguru, ndugu zangu Waluguru, vasindile vasindile vasindile. Kwa Waluguru nao injili ya milele inawahusu, maana malaika anasema awahubiri wakao juu ya nchi na kabila na lugha na jamaa, na akasema kwa sauti kuu, mcheni Mwenyezi Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Huenda mtu akawa na maswali kwamba hii injili ya milele ama malaika alionekana anahubiria au anahubiri wakao juu ya nchi. Je, katika maasafi ya Qurani jambo hilo pia nalo limefunuliwa? Hebu soma Surat Al-Maida, Qurani tafasiri ya Balwani, Surat Al-Maida sura ya 5 ya Qurani aya 47. Soma aya, piga na ufafanuzi wake. Surat Al-Maida aya yake 47. Qurani sura ya 5 aya yake ni 47. Usome aya, usome na ufafanuzi wa aya, kwa nini hiyo aya iliteremka au ilishuka. Soma hiyo.
5:47 aya 47, soma aya na
Mwalimu, inasema na wahukumu watu wa Injili.
Anasema Mwenyezi Mungu na wahukumu watu wa Injili, kama vile vile malaika anavyoonekana na hubiri watu Injili ya milele, ndivyo hivyo Qur'an anasema kwamba kitabu kitakachokuja kutumika katika hukumu au katika siku ya kiyama ni Injili. Endelea.
Anasema kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu,
Yaani watu watahukumiwa kwa mujibu wa Injili ambayo Mwenyezi Mungu aliteremsha aliyomo ndani yake. Endelea.
Na wasiohukumu kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu.
Yaani wale wasiohukumu, yani wale wasioenendana na vile jinsi Mwenyezi Mungu alivyoteremsha hiyo Injili, anasemaje? Hao wanakuwa wenye kukufuru. Hebu isome hiyo aya. Kwa nini hiyo aya ilishuka? Soma hiyo aya.
Anasema na sisi tuliwateremsha wafuasi wa Isa.
Anasema Mwenyezi Mungu na sisi tuliwateremsha. Soma tu hapa 47, soma hapa.
Okay, anasema na sisi tuliwateremsha wafuasi wa Isa,
Soma. Na sisi tuliwateremsha ama tuliwatuma wafasi wa Isa ama Yesu. Endelea.
yaani watu wa Injili,
Yaani watu wa Injili, yaani Wakristo kwa
Wakristo, wahukumu kwa hukumu alizoteremsha Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Kwa uelewa wazi ya kwanza, mkazi wa maeneo haya kwamba Mwenyezi Mungu anapomtuma malaika anatangaza injili ya milele. Hiyo injili ya milele anasema wamepewa wafuasi wa Isa ambao wanaitwa ni watu wa Injili. Kwa uweze kuelewa wazi ya kwamba watu wote basi wanapaswa waweze kusikia ama waweze kufuatilia mnakasha huu ili uweze kuelewa nini Mwenyezi Mungu alichokusudia kukusaidia uweze kuelewa. Na ili niweze kuweka wazi sawa, huenda kuna itikadi. Ninaelewa hilo swala kwamba mimi ni Muislamu, huyo ni Mkristo, ama mimi ni Baniani au mimi Msabai, mimi siwezi kuhudhuria hadhara hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu aisha ateremsha haya anaeleza hivyo. Hebu isome Qur'an sura 5 aya 82. Soma haraka basi. 5 sura Al-Maida aya yake 82. Soma hiyo haraka basi twende. 82, 5:82 Qur'ani, au nisome mwenyewe? 5:82 kitabu ni Qur'ani. Kuna wakati watu wana itikadi, subiri kwanza.
Inasema
Kuna watu wana itikadi anasema kwamba mimi siwezi kushirikiana na watu wale, ama mimi kwa sababu namfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wafuasi wa Isa ni maadui zangu. Ama huyo naye mfuasi wa Isa anasema mimi siwezi kuwasikiliza wale, wala siwezi kukaa pamoja nao. Sasa sikiliza Qur'ani tukufu ambayo inavyofundisha ama Mwenyezi Mungu alivyomfunulia Mtume Muhammad katika Qur'ani sura ya 5, andika ukiwa nyumbani. Sura ya 5 ya Qur'ani aya 82, sura Al-Maida. Soma hiyo 82.
mwalimu, inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine.
Soma haraka, anasema utawakuta walio maadui zaidi kwa watu.
Anasema kwa Waislamu ni Mayahudi.
Soma vizuri basi. Unasoma kama darasa la pili rafiki yangu.
Narudia tena, anasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu.
Ianze haya vizuri basi. Anasema utawakuta walio maadui zaidi kwa watu, kwa Waislamu.
Ndio, kwa Waislamu ni Mayahudi
Yanasema Mwenyezi Mungu alimteremshia haya Mtume Muhammad, anaambia kwamba maadui wa Uislamu ama maadui wa Muislamu wa kwanza kabisa anatajwa ni Myahudi. Endelea.
na wale washirikina.
Mshirikina wasiokuwa na kitabu.
Ndio
Mtu wa pili ni mshirikina, yani mtu anayefanya shiriki ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu ambaye hafati maagizo ama maelekezo ya vitabu vinavyosema. Kwa wao ni maadui wawili, wa kwanza ni Myahudi, wa pili ni mshirikina asiyekuwa na kitabu. Endelea kwenye hiyo yaya.
anasema na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Na utawaona kwa walio karibu kwa urafiki kwa Waislamu.
ni wale wanaosema
Ni wale wanaosema ni akina nani?
sisi ni Wakristo.
Kwa maanake Muislamu na Mkristo ni marafiki kwa mjibu wa aya ya Mwenyezi Mungu kwamba adui wa Muislamu ni Myahudi na mshirikina yule asiyekuwa na kitabu, lakini rafiki wa Muislamu ni yeye anayesema sisi ni Wakristo. Na ndio maana basi Mwenyezi Mungu anamtuma malaika Anatangaza injili ya milele. Kwa ikiwa kuna mtu una hofu ama una itikadi ya kwamba mimi siwezi kwenda kwenye hadhara ile kwa sababu mimi Muislamu, wale ni Wakristo, Mwenyezi Mungu amesema Waislamu na Wakristo sio ndugu, ni marafiki. Na ndio maana basi ikiwa rafiki yako atakutembelea hauna budi kumfurahia. Kwa ikiwa marafiki zako au marafiki zenu wamewatembelea, hauna budi kuja kushiriki nawe katika hadhara hii. Ndio maana Mwenyezi Mungu alifunua akaelekeza, ikiwa ni marafiki basi nini tunachopaswa tufanye. Maana ikiwa kuna mtu atakuwa na itikadi anajifikiria, mimi nitaenda kwenye hadhara ile nikafanye nini? Hebu soma kwenye Baluani, tafasiri ya Baluani, Qurani sura ya 16 aya ya 125, Surati Nahli 16 125 Qurani. Soma aya, soma na ufafanuzi wa aya.
Inasema waite waelekee kwenye njia ya Mola wako mlezi kwa hekima na mawaidha mema.
Anasema Mwenyezi Mungu, subiri kwanza. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad awaite watu, awaelekeze katika njia ama dini ya Mwenyezi Mungu kwa mawaidha yaliyo mema. Maanake ikiwa mtu anaitwa katika dini sio kwa vita, sio kwa chuki, bali kwa mawaidha yaliyo mema kama haya yanayohazilishwa mahala hapa. Utasomewa Torati, utasomewa Injili, utasomewa Zaburi, utasomewa na Qurani tukufu. Manake haina ubaguzi, na hiyo ndiyo Injili ya milele. Hebu isome hiyo aya. Umeimaliza aya?
Bado sijamaliza. Inasema na hakika Mola wako mlezi bila shaka atahukumu baina yao siku ya Kiyama.
Ehe. Mwenyezi Mungu anasema ikiwa unawaita watu atahukumu baina yao katika siku ya Kiyama. Kwa uweze kuelewa wazi ya kwamba Mwenyezi Mungu anaita watu wote wakae chini, ikiwa ni Waislamu, wakae chini ikiwa ni Wakristo, wakae chini ikiwa hata kama ni mabaniani ambao wasiokuwa na kitabu, anasema wakae chini wajadiliane ama wasikilize mawaidha yaliyo mema ambayo Mwenyezi Mungu ameyateremsha katika vitabu. Hebu isome ufafanuzi wa hiyo aya.
Inasema najadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia.
Ishia hapo kwanza. Mwenyezi Mungu anamtuma Mtume Muhammad ya kwamba anapaswa ajadiliane na watu wa dini zilizotangulia. Kwa jambo jema ambalo Mwenyezi Mungu analisisitiza katika Qurani na katika Injili ama katika Zaburi na Torati ni kwamba ikiwa Wakristo na Waislamu ni marafiki, wanapaswa wajadiliane kwa mujibu wa vitabu, nini wanachoweza kupaswa kuamini, nini wanachopaswa kushika ama maamrisho na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mtume Muhammad anaambiwa jadiliana na watu wa dini zilizotangulia. Maana ikiwa Uislamu ulikuja nyuma, anasema ajadiliane na watu wa dini zile zilizokuwa zimetangulia. Endelea.
Anasema yaani Mayahudi
Yaani anatajwa mtu wa kwanza ni Myahudi na Wakristo.
wa Kristo kwa kutumia hoja za kiakili.
Anasema kwa kutumia hoja za kiakili. Ndio maana basi mtu yoyote unaitwa kuhudhuria katika hadhara hii, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewaleteni wenu marafiki zenu ama ndugu zenu kuja kushiriki neno lake la uzima ama kuja kusikiliza mawaidha ya vitabu. Hata mimi nilivyofundishwa madrasa, nilifundishwa nikaelekezwa, ikiwa Qur'ani inaposomwa mtu yoyote ambaye ni muumini anapaswa asikilize, kwa sababu katika hayo kuna maamrisho makubwa kabisa kwa yoyote ambaye anaweza kushukuru. Kwa hakuna haja ya kubaguana eti kwa sababu mimi ni Mkristo ama huyu ni Muislamu au huyu kabila fulani ama dini fulani. Hebu labda nimsaidie huyu mtu ambaye huenda ana changamoto. Hebu soma Qur'ani sura 49 aya yake ni ya 13 ili nimsaidie mtu ambaye huenda ana wasiwasi. Mimi najitahidi kuondoa ikiwa kuna mtu ana hofu ya kutokuhudhuria mahali hapa ama mtu ana wasiwasi kwa nini aje mahali hapa. 49 Qurani aya yake ni ya 13. Soma haraka basi.
Inasema mwalimu, inasema enyi watu, kwa hakika
Anasema enyi watu, kwa hakika Mwenyezi Mungu anasema ametuumba,
tumekuumbieni nyote
tumeumba sisi sote
kwa yule mwanamume.
mmoja Adamu.
Ndiyo, anasema
Yaani maana ikiwa sisi wote tunaoishi duniani leo, anasema Mwenyezi Mungu ametuumba kwa mwanamume mmoja tu, Nabii Adamu. Endelea.
na yule mwanamke mmoja, yani Hawa.
Na mwanamke mmoja Hawa. Sikiliza sasa, ikiwa sisi sote tumeumbwa Kwa kutoka kwa mwanaume mmoja na mwanamke mmoja, maanake sisi sote ni ndugu. Kwa ikiwa hakuna haja ya kubaguana ama kusema mimi siwezi kwenda mahala pale kwa sababu mimi labda ni mtu wa kabila fulani, ama mimi ni mtu wa dini fulani, ama mimi nina itikadi fulani na fulani na fulani na fulani.
Naam.
Lakini Mwenyezi Mungu anachofundisha na anaelekeza watu wote wanapaswa wakae pamoja. Labda isome katika Zaburi. Zaburi sura 133 aya yake ni ya kwanza tu. 133 Zaburi aya yake ni ya kwanza. Tuweze kumsaidia hata anayekaa kule juu, ili kuanzia kesho na siku zinazoendelea zote aweze kuwa mtu mwenye kuhudhuria. Soma hiyo.
Inasema tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza.
Anasema Nabii Daudi anasema tazama jinsi ilivyo vema tena na kupendeza.
Anasema ndugu wakae pamoja
Anasema ndugu wakae pamoja tena kwa umoja.
kwa umoja.
Kwa unavyoona mahala hapo watu wamekuja, jambo la kwanza ndugu wakae pamoja, jambo la pili tena kwa umoja. Ikiwa basi tuna umoja kwa shule, hamna mtu anayebaguana kwamba mimi ni kabila fulani siwezi kusoma shule hii, mimi ni dini fulani siende kwenda shule hii. Ama kuna hatubaguani kwa matibabu, kwamba unamkuta daktari labda Muislamu anasema mimi baniani siwezi kutibiwa na huyu, au mimi Muislamu siwezi kutibiwa na kila mtu anaenda, hata kula wote ni hivyo hivyo. Ndivyo hivyo hivyo Mwenyezi Mungu anasema tunapaswa pia tuwe na umoja hata katika masuala ya kuamini, yani ikiwa tukae pamoja tujadiliane, sio kwa chuki, sio kwa vita, bali kwa hoja zilizo za wazi na kwa akili. Ndio maana basi manabii wale waliotangulia walifundisha hivi. 34:16 kitabu ni Isaya. Soma hiyo msomaji, 34:16 kitabu ni Isaya. Nimsaidie ili tumalize tumwachane naye kuja, ili mtu yoyote basi anayesikia, wewe unaishi Mgambazi, wewe unaishi si Kisosa na hapa na Choma, na wewe yoyote unaisikia sauti hii, basi uwe mwenye ujasiri wa kuweza kuhudhuria hadhara hii. 34:16 kitabu ni Isaya. Hujafika tu.
Mwalimu, inasema tafuteni katika kitabu cha Bwana.
Soma kwa sauti basi mtu aliye mbali.
Anasema tafuteni katika kitabu
Mwenyezi Mungu anatuambia tunapaswa, ikiwa tunajadiliana, tutafute katika kitabu cha Mwenyezi Mungu.
ndiyo mkasome,
Tunapaswa pia tusome, sio kwa kuitikadi. Anasema Mwenyezi Mungu tukasome.
hapana katika hao wote atakayekosa.
Maanake ikiwa basi tutatafuta katika neno la Mwenyezi Mungu tukasoma, hakuna hata mmoja ambaye atamkosa mwenzake awe mwenye kupotea. Kwa ndugu zangu katika imani, niweze kuwahusieni ninavyowahusieni nyinyi, naihusia pia na nafsi yangu ya kwamba wote tunapaswa tukae pamoja kwa kujadili neno la Mwenyezi Mungu. Na hadhara hii itakuwa almost kwa siku 14, utasikia masomo mbalimbali, lakini jambo la msingi nalopaswa kueleza, ukweli unavyofunuliwa unapaswa uchague ukweli ambao uko kinyume na uongo. Ndio maana Mwenyezi Mungu amesema hivi kwa mujibu wa Qur'an. Hebu soma Qur'an sura ya pili, sura Bakra aya 136, afu soma aya 53, lakini pia usome na aya 136. Sura hiyo hiyo sura Bakra, sura ya pili ya Qur'ani aya yake ya 53 na aya ya 136. Mtu awe mwenye kusikia asikie, na mwenye kuelewa basi awe mwenye kuelewa, uweze kubarikiwa sana. Soma hiyo msomaji, soma basi.
Mwalimu, inasema 2:53 kitabu ni Qur'ani, inasema
Soma kwa sauti basi.
na kumbukeni
Nakumbukeni
tulipompa Musa kitabu
Mwenyezi Mungu anatuambia tunapaswa tukumbuke alivyompa Nabii Musa kitabu cha Torati.
ilikusanya kila wanayohitaji
Anasema kilikusanya kila ambacho wanadamu tulikuwa tunayahitaji. Endelea.
na cha kupambanua baina ya yaliyo haki na yaliyokuwa ya haki
Maanake Torati imechukua inajumuisha mambo yanayobainisha yaliyo ya haki na yaliyo ya haki.
na yasiyokuwa ya haki.
Maanake uovu na wema. Endelea.
Anasema baina ya yaliyo haki na yasiyokuwa ya haki, ili mpate kuongoka.
Maanake ili Mwenyezi Mungu anasema ili tuwe kwamba sisi tumenyenyekea, hata vile ambavyo tunashuhudia kwamba wa ashhadu la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, kwamba nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi hapana mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad ni mja wake. Ili tuwe wenye kuongoka, lazima basi Tusome vitabu vyote, wala hakuna haja ya kuitikadi mtu fulani anasema anasoma kitabu fulani ama anajadili kitu fulani. Hebu nikazie hii, soma aya 136, soma aya 136.
Aya 136 inasema semeni nyinyi Waislamu,
Twende. Semeni nyinyi, semeni sisi Waislamu sasa tunaambiwa kama akina Hasani na akina Idi kama mimi hapa na wote huko na akina Rashidi.
waambiwe wa Mayahudi na Manasara,
Yaani Waislamu tunapasa tuwaambie Wayahudi na Wakristo manasala,
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale yaliyoteremshwa,
Waambieni asadu la ilaha illa la, yani tunamwamini Mwenyezi Mungu,
na yale yaliyoteremshiwa,
na yale ambayo yameteremshwa nani,
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaeli
Ishia hapo kwanza. Mwenyezi Mungu anasema kwamba tunapaswa tumwamini yeye, lakini pia tunaamini yale ambayo anateremshwa Nabii Ibrahim na Ismail, endelee,
na Ikahabu na Yoakabu.
na Isiaka na Yakubu, ambao hao wote walikuwa ni waja wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
Anasema na kizazi chake,
Na kizazi chake ambao tunasema ndio hao Bani Israeli au wana wa Israeli. Endelea.
na waliopewa Musa na Isa,
Na yale ambayo alipewa Nabii Musa na Isa ama Yesu. Endelea.
na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Na yale yote ambayo Mwenyezi Mungu aliwapa mitume na manabii ambayo alitoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hilo ndio jambo la msingi sana kuelewa hata ya kwamba unapokuwa ukuhudhuria katika hadhara hii unasikiliza maneno ya vitabu vyote, wala hakuna ubaguzi wala kuitikadi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema hivi katika sura Al-Imran, sura ya 3 ya Qurani, aya yake ya 84. Soma hiyo 3:84 sura Al-Imran, kitabu ni Qurani. Yeye anaishi kule Mgambazi kwenye tenki kule, na yeye asikie kesho aweze kuhudhuria.
Inasema
Soma hiyo.
mwalimu wangu, inasema sema tumemwamini Mwenyezi Mungu
Sema tunaambiwa tunapaswa tumwamini Mwenyezi Mungu,
na yale tuliyoteremshiwa.
na yale ambayo aliteremsha Mwenyezi Mungu, maana yake ni vitabu, na vitabu vinavyoaminika katika ulimwengu wa dini vikubwa ni vinne tu. Kwanza ni Torati ya Nabii Musa, pili ni Zaburi ya Daudi na manabii, lakini kuna Injili ya Isa na Korani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa watu wote sasa tunaambiwa tuseme tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale ambayo aliteremsha. Endelea.
Anasema na aliyoteremshiwa Ibrahimu
Na yale ambayo ameteremshiwa Ibrahimu, na Ismail na Isihaka, na Yakobo na watoto wake,
na Ismaeli na Isaka na Yakobo na watoto wake, na yale aliyopewa Musa na Isa
na yale ambayo amepewa Nabii Musa na Isa,
na manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
na manabii wengine wote ambao walitumwa na Mwenyezi Mungu. Endelea.
Hatubagui baina yao hata mmoja.
Maana Mwenyezi Mungu anachotufundisha wazi ya kwamba hatupaswi kubagua baina ya nabii mmoja kwamba mimi ninaishi na nabii fulani, huyu simwamini. Maana tunaelekezwa kuamini mitume wote ama kuamini manabii wote na kuamini pia yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyateremsha kwa manabii wote. Ndio maana basi katika hadhara hii sisi tutakusomea kwa ushahidi wa vitabu vyote vinne vinavyoaminika katika ulimwengu wa kiimani, ili Mwenyezi Mungu aweze kukusaidieni ama aweze kukufunulia haki ambayo iko kinyume na batili. Labda wito wangu, kwa sababu ya muda nimeanza nimechelewa, wito wangu ni huu ambao Mwenyezi Mungu pia ameutoa kwa vitabu, sio mimi, ni vitabu. Yeremia 6 aya yake ni ya 16. Soma tu hiyo basi tumalize kwa sababu ya muda. 6:16, kitabu ni Yeremia. Yeye mwenye kuandika na anaweza kusikia aweze basi kuelewa kwanza kwamba anakaribishwa katika hadhara hii. 6:16 kitabu ni Yeremia.
Mwalimu, inasema 6:16 inasema 16 inasema Bwana asema hivi,
Soma basi. Mwenyezi Mungu anasema
simameni katika njia kuu,
tunaitwa tusimame katika njia kuu.
mkaone,
Tunasema tunaitwa tukaone, tukaulize.
mkaulize habari za mapito ya zamani.
Lakini tunaitwa sio kusimama kwenye njia kwao, njia panda ukaanza kumbwela mbwela ama kunywa au kuimba visingeli na vigoma. Anasema tukaulize mapito ya manabii au mapito ya zamani ya manabii na mitume, jinsi walivyoishi ama jinsi walivyofundisha na kulingania dini ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
Anasema hii wapi njia iliyo njema,
Tunaelekeza tuwaulize manabii ya Asia kwamba iwapi njia iliyo njema?
mkaende katika njia hiyo.
Kwa uelewa ya kwamba hatuwezi kumuuliza.
Wewe uwe mwenye kuhudhuria na ataweza kukubariki sana. Wa hukumuni wa usumuni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Karibu sana katika hadhara hii.
Ishara, ishara, ishara.
Kwa namna pekee basi tunyenyekee tupate dua. Tuombe. Ee Mwenyezi Mungu, ninakushukuru kwa namna pekee unapotujali ya kuanza hadhara hii kwa wakazi wa Ruvuma. Ninachokusihi na kukuomba, yoyote atakayesimama hapa kuzilisha ukweli ambao uko kinyume na uongo, kuzilisha haki ambayo iko kinyume na batili, uzima ambao uko kinyume na laana, ninakuomba Mwenyezi Mungu ukamsaidia kila mmoja mwenye kusikia aweze kusikia vizuri na mwenye kuelewa aweze kuelewa, ila hata anapohitaji kupiga hatua ya kiimani, Ee Mwenyezi Mungu ukamsaidie na ukamwongoze katika njia yako. Tusaidie sisi sote, ukatupe amani, ukatupe afya njema, na hata wanaosikia wakiwa mbali uwape ujasiri na nguvu ya kuweza kusikiliza, kusikia na hata kuweza kuhudhuria katika maeneo haya. Ee Mungu wa mbinguni, tusaidie tunapoendelea, katika jina la Kristo Masihi naomba na kushukuru. Amen. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.